أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea tukiongozwa na taufiki za Allah subhanahu wa ta'ala na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah mtukufu subhana anatuwafikisha nacho. Na leo kwa fadhila za Allah tutaingia katika sura ya 4, Suratun Nisai. Sura hii imeitwa Suratun Nisai. Wanatuambia wanawazuoni, sumiyati Suratun Nisai, imeitwa Suratun Nisai likathurati ma warada fiha, kwa wingi wa yale yaliyokuja ndani ya sura hii, minal ahkami, miongoni mwa hukumu mbalimbali, tataallaqu bihinna, zinazohusiana na masuala ya wanawake. Kwa kuwa sura hii imejikita na hukumu nyingi zinazohusiana na wanawake, ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akaiita sura hii kuwa ni Suratun Nisai. Kwa mfano, katika aya ya 127 ndani ya Suratun Nisai, Subhanahu wa ta'ala anasema: wayastaftunaka fin nisai, Muhammad, watakuja masahaba zako kukutaka fatwa, kukutaka miongozo na sheria mbalimbali zinazowahusu wanawake. Qul, sema Muhammad, Kuhusiana na hukumu na sheria na fatwa mbalimbali zinazowahusu wanawake, Allahu yuftikum fihinna, Allah tabaraka wa taala ndiyo atakaye wajibu nyinyi waulizaji kuhusiana wanawake wanastahiki wapate haki gani, kuhusiana wanawake wana majukumu gani kwa waume zao, nini wanachostahiki wakipate kutoka kwa waume zao. Anazungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo aya ya 127, wayastaftunaka fin nisai, watakuja wakutake fatwa, wakutake hukumu mbalimbali zinazohusiana na wanawake. Qul, sema Muhammad, Allahu yuftikum fihinna, Allah tabaraka wa taala ndiyo atakayewajibu masuala yenu kuhusiana na haki za wanawake, kuhusiana na wajibu wenu munaopaswa kuufikisha kwa wanawake, na kuhusiana na wajibu wanawake wa wanawake unaowawajibikia kwa waume zao. Allahu yuftikum. Kwa hivyo masuala yatakayokuja kuhusiana na masuala ya wanawake hayatokani na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, bali yanatokana na mwenyewe Muumba Subhana. Kwa hivyo, kwa mfano Allah akisema waatu annisaa sadukatihinna, wapeni wanawake mahari yao, ieleweke hiyo ni fatwa kutoka kwa Allah. Anapokuja kuzungumza Allah tabaraka wa taala, hamna haki nyinyi wanaume kuwarithi wanawake karha, elewa hiyo ni fatwa kutoka kwa Allah. Anapokuja kusema Allah wanawake musiwatoe katika majumba baada ya kuwapa talaka mpaka wamalize eda zao, elewa hiyo siyo sheria inayotoka kwa mwanadamu, hiyo ni sheria ya Muumba Allah tabaraka wa taala. Qulillahu, sema Muhammadi uwajibu kwamba Allah mwenyewe yuftikum fihinna, ndiyo atakaye wajibu kuhusiana na haki na majukumu wanayostahiki wanawake kuyatekeleza. Wama yutla alaikum fil kitabi, fatwa nyingine zitakuja moja kwa moja kupitia na yale masomo mtakayo mkisomewa kutoka ndani ya Qur'ani. Fi yatama nisai allati la tuutunahunna ma kutiba lahunna watarghabuna an tankihuhunna. Vile vile mayatima wanawake, Qur'ani itakuja iwasomee wanastahiki kupata haki gani. Kwa hivyo sumiyati hadhihi sura, imeitwa sura hii iliyo mikononi mwetu Suratan Nisai, sura inayozungumzia hukumu na masala ya wanawake, likathrati ma warada fiha min al-ahkam, kwa sababu ya hukumu nyingi zilizokuja zinazowahusu wanawake, allati tataallaqu bihinna, hukumu ambazo zinakwenda moja kwa moja na wanawake. Bidarajatin, zimeelezwa hukumu katika sura hii kwa kiwango ambacho Lam tujadu fi ghairiha, hakikuelezewa katika sura nyingine zote 113 zilizosalia. Minasuwar, kutoka katika sura mbalimbali. Walidhalika, kwa sababu hiyo basi, utilika alaiha, ndipo pakaachilika juu ya sura hii Suratun Nisai, jina hili la Suratun Nisai al-Kubra, sura inayowahusu wanawake, ambayo hii ndiyo kubwa yao. Min muqabalati surati Nisai sughra, kulinganisha na Suratun Nisai ndogo, allati urifat fil Qur'ani, ambayo Suratun Nisai sughra imefahamikwa katika Qur'ani bisurati Talaqi, kwamba Suratu Talaqi na hiyo nayo ni Suratu Nisai sughra. Kwa nini Subhanahu wa Ta'ala akaleta sura maalum inayohusiana na mambo ya wanawake? Wanastahiki wapate nini? Wanastahiki watekelezewe nini? Ni kwa sababu ya ule mfungamano ambao mwanadamu yoyote yule hawezi kuepuka mfungamano huo baina yake na wanawake, au baina yake na mke, au huyo mwanamke na mwanamume. Mfungamano wao karibu ni mfungamano wa lazima, na kwa kuwa ni mfungamano wa lazima, lazima zipatikane sheria madhubuti zinazoweza kuja kukaa baina yao ili kumpa kila mmoja wao haki anayostahiki. Kwa mfano, Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nisai anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai. Kimaumbile zuyina linnasi, kimaumbile pameshapambwa kupambiwa watu, na hapa annasi ni kwa maana ya wanaume. Kimaumbile wamepambiwa wanaume hubu shahawati, kupenda masuala ya matamanio. Kama yepi? Minan nisai, miongoni mwa hayo huna ujanja mwanamume wa kusema mimi simpendi mwanamke, utakuwa husemi kweli, kwa sababu hilo ni suala la kimaumbile. Zuyina linnasi hubu shahawati. Sasa haya mapenzi yaliyo baina ya mume kumpenda mke lazima yawekewe misingi maalum. Lakini kama kwamba haikutosha katika aya hiyo, katika Suratul A'rafi jalla sha'anuhu Maulana anasema huwa alladhi khalaqakum, yeye Allah ndiyo aliyewaumba, min nafsin wahidatin, kutokana na nafsi moja, wajaala minha zaujaha, Allah kupitia nafsi hiyo akajaalia kupatikana mwenza wa hiyo nafsi. Wajaala minha zaujaha, ukisema mkewe sawa. Kwa nini Mwenyezi Mungu akamuumba mwanamke? Allah anaimalizia aya anasema liyaskuna ilaiha, ili huyu mume apate utulivu. Kama mtu hana mke hawezi kuwa na utulivu, hata dhamana zake zinakuwa ndogo. Hata katika masala haya ya kidunia, kama mtu hana mke, hata kupewa nafasi ya uongozi inakuwa mashaka.
Atatafutiwa mke japo wa kuokotwa hotelini, lakini aozeshwe. Akishakuozeshwa tena ndio aanze kugombea nafasi hizo za duniani. Kwa nini? Liyaskuna ilaiha, bila ya mke huyu mume hana utulivu. Kwa kuwa utaratibu wa maumbile uko hivyo, ni lazima Allah ailete sura maalum itakayokuja kuelezea utaratibu nzima wa mahusiano baina ya wanawake na wanaume. Hata Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam anasema, hubbiba ilayya min duniyakum, mimi katika dunia yenu hii mambo mawili ndiyo niliyopendezeshwa nayo. Dunia yote hii Bwana Mtume amevutiwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza annisau, amevutiwa na wake, na umethibitisha Bwana Mtume ameoa wake mpaka wakafika ukewenza kuwa 9. Kwa hivyo Mtume anatuambia hubbiba ilaihi min duniana, amevutishwa Bwana Mtume na kupendezwa katika hii dunia yetu. Na jambo la kwanza annisau, jambo la pili watibu, manukato, lakini wajuilati qurratu aini fi salati, ama mimi utulivu huwa nnajiona siko tena katika dunia, nnajiona nnazungumza na Allah moja kwa moja napokuwa katika swala. Kwa hivyo mafungamano haya ya mwanamke na mwanamume ni lazima yawe na utaratibu maalum. Ndiyo maana utaratibu huo Allah akaujaza katika Suratun Nisai mpaka ikaitwa sura hii Suratun Nisai al-Kubra fi muqabalati Surati Nisai Sughra, allati hiyo Suratun Nisai Sughra urifati fil Qur'ani bi surati Talaq. Kama tulivyotangulia katika aya ya 127, anazungumza Subhanahu wa Ta'ala, yastaftunaka, hawa watu wako hawa watakuja wakuulize masala kuhusiana na wanawake, wana haki gani, wanastahiki nini? Qul, anaambiwa Bwana Mtume sema, Allahu yuftikum, ni Mungu mwenyewe ndiyo atakayetoa fatwa kuhusiana na haki za wanawake. Kwa hivyo unapoambiwa katika Qur'ani mathalan, idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, haya maneno ujue ni fatwa kutoka kwa Allah. Usikurupuke tu ukatoa talaka. Talaka ina utaratibu wa kuacha, hata kama umekerwa, lakini uache katika utaratibu aliyouelekeza Allah. Alafu akafuatia akatwambia, la tukhrijuhunna min buyutihinna, ni marufuku na haramu kwenu nyinyi waume mkisha kutoa talaka kuambia ninakwenda zangu sokoni, nikirudi nisikukute, haramu. La tukhrijuhunna min buyutihinna. Alafu tizama Allah alivyozungumza, min buyutihinna, nyumba si yako na wewe si ndio uliyeacha? Anakwambia ile nyumba usimtowe yule mke, ni nyumba yake. Ijapokuwa ni nyumba yako, lakini katika muda huu wa kuwa yuko katika eda, ile nyumba inahesabika ni yake. Kwa hivyo huna haki hata iweje ya kumwambia ndani ya nyumba yangu toka, huna haki hiyo. La tukhriju hunna Min buyutihinna. Sio hivyo tu kwa upande waume, wala yakhrujuna, wala wao hawana haki ya ile hasira ya kike au wale wazee wasiomjua Mungu. Mke akisema tu baba nimeachwa, subiri fuso linakuja, hawana mamlaka hayo. Sasa Allahu yuftiku, haya anayafutu Mwenyezi Mungu Subhana. Kwa hivyo Suratu Nisai imeanza kwa kauli ya Allah Subhana, ya ayuhan nasu, enyi watu. Ya ayuhan nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, endeleeni kushikamana na takwa ya kumcha Mola wenu, endeleeni kuwa na taa kwa Mola wenu katika anayowaamrisha na katika anayowakataza. Ya ayuhan nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, muogopeni Mola wenu, alladhi, Mola ambaye khalaqakum, yeye ndiyo aliyewaumba. Hii ni kama ila liannahu, kwa sababu yeye Allah huwa alladhi khalaqakum. Kwa nini tumuogope Allah? Kwa nini tufuate amri za Allah? Kwa nini tuache makatazo ya Allah? Liannahu khalaqakum, hiyo ndiyo sababu. Sawasawa mwanamke kwa mumewe ametakiwa kumtii, ametakiwa amuheshimu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema hawa wanaume hawa, faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin, Mungu amewapa hadhi wanaume dhidi ya wanawake. Wakitaka Mungu kaumba hivyo, wasitake Mungu kaumba hivyo, hata wakidai 50 kwa 100, lakini waelewe faddala ba'dhuna ala ba'dhin, baadhi yetu ametupa hadhi. Kwa hivyo wanawake wawe chini ya taa ya wanaume katika yale yasiyokuwa ya maasi. Lakini jambo la pili, wabima anfaqu, na kwa sababu hawa wanaume ndio wanaohudumia ndani ya nyumba. Haiwezekani mume anayehudumiwa ndani ya nyumba alafu bendera iwe jikoni, huyo mume litakuwa dubu. Yule anayehudumia ndani ya nyumba ndiyo awe na mamlaka ndani ya nyumba, kwa sababu mbili hizo ndiyo ila. Ya kwanza, lianna Allaha faddala ba'dakum ala ba'dhin, thaniyan wa bima anfaqu. Sababu ya pili ni kwamba wanaume ndio waliotoa mahari. Yale mahari sio kumnunua mke, sio thamani ya mke. Yale mahari ni kitu kilichotengenezwa katika kuzidisha yale mawada, kuzidisha yale mapenzi. Basi sio kwamba ukitoa mahari unamnunua mtoto wa mtu. Hujauziwa. Tunafahamiana vizuri eh? Kwa hivyo Allah anapotwambia ittaqu rabbakum, endeleeni kumuogopa Mola wenu, tekelezeni amri zake, acheni makatazo yake. Kama kwamba sisi tumemuuliza Allah, limadha ya Allah, kwa nini tutekeleze hilo? Ndiyo anatwambia lianni khalaqakum, sababu ni kwamba nimewaumba, nimewaumba. Alladhi khalaqakum min nafsin wahida, amewaumba kutokana na nafsi moja. Wa khalaqa minha zawjaha, Allah kutokana na nafsi hiyo akaumba mwenza wa nafsi hiyo, au akaumba mke kutokana na nafsi hiyo, kama hadithi iliyokuja katika Sahihul Bukhari, anatusimulia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba mama yetu Hawa ameumbwa kutokana na baba yetu Adamu alayhi salam kupitia ubavu wake baba yetu Adam. Alafu akatwambia istausu binnisai khaira, hawa wanawake hawa nyinyi wanaume siku zote muhusiane kheri. Istausu binnisai khaira fa innahunna, hawa wanawake kimaumbile wana mapungufu. Hilo lisikatalike kwa sababu ni maneno ya wahai. Fa innahunna khuliqna min adh-dhilai, hawa wameumbwa kutokana na ubavu. Alafu Mtume akatwambia ubavu walioumbiwa ni ubavu wa kwenda katika kwapa wa juu, na ubavu uliopinda zaidi katika hizi mbavu ni huu wa juu. Mtume akatwambia in dhahabta tuqimahu, kama utaamua kuunyosha ubavu kwa asili yake ni mkavu, kasartahu, utauvunja haunyoki. Lakini akasema wa inistam ndiyo akasema Bwana Mtume sallallahu, huo ni mfano wa mwanamke, lakini kama utaamua kuishi na huyo mke, vyovyote utakavyomfanyia, lolote atakalotaka mpe, lakini uelewe unaishi na mtu ambaye asili yake kama kitanda cha kamba. Kitanda cha kamba huwezi kukiingiza chumbani kama unavyoingiza kitanda cha 6 kwa 5, unakwenda nacho bao moja moja. Kitanda cha kamba hufumwa huko Amani, au utafuma nje ya nyumba, alafu unaingia nacho ubavu ubavu. Basi mke vyovyote utakavyomfanyia, elewa unaishi na mtu aliyopinda. Sasa kama utataka kuchukua hatua asimame sawasawa, hutokaa na mke hata mmoja. Ndio maana ile indhahabta tuqimahu, kama ule ubavu utataka unyoke, kasarta. Sawa, haikuwa wake wa Bwana Mtume wanakosa nini au wamekosa nini, lakini walimfanyia zogo Bwana Mtume mpaka Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril kuja kuambia wake wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, chagueni, munamtaka Mungu na mtume wake au mnataka dunia? Sawa, eh? In kuntunna turidina alhayata dunya wazinataha fataalaina umati'kunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulah, ikiwa munamtaka Allah na mtume wake, fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran adhima. Sawa? Kwa kuwa wake wa mtume walijisahau, Allah akawakumbusha akiwaambia, ya nisaa nabii lastunna ka ahadin minan nisai, nyinyi wake wa mtume daraja yenu ni tofauti na daraja za wanawake wa wengine, lakini vivyo hivyo wake wa waumini wawe tofauti na wake wa watu wengine. Inavyotakiwa wake wa wana darsa watofautiane na wake wa wasiokwenda darasani. Lastunna ka ahadin minan nisai Ini takaitunna, kama mshakubali kuwa wacha Mungu, fala takhdhana bilqauli. Ukisema ukaulizwa salamu alaikum, isiyo alaikum salam, huonekani eh? Namba yako umebadilisha ile ile, vakia Mungu, jaribu tu kunipigia utanipata, hasa katika WhatsApp. Fala takhdhana bilqauli fayatmaa alladhi fi qalbihi maradhun wa qulna qawlan ma'ruf. Hawa ni wake wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tuelewe, Mwenyezi Mungu ametupa ulezi, ametupa ulezi, tusiwe wa haraka wa kutoa talaka. Utaacha wangapi? Tuko pamoja? Ya ayuha nnasu taqu rabbakum, basi endeleeni kushikamana na takwa za Mola wenu, alladhi, Mola ambaye khalaqakum, amewaumba min nafsin wahida, wa khalaqa minha, akaumba kutokana na nafsi hiyo zaujaha, mwenza wake, wabatha minhuma rijalan kathira wa nisaan kathira, vile vile akatawanya Allah subhanahu wa ta'ala kutoka baba yetu Adam na mama yetu Hawa rijalan, akatawanya katika ulimwengu wanaume kathira wa nisaa, akatawanya katika ulimwengu wanawake kathira, wengi. Kupitia Adam na Hawa wakapatikana Wachina, kupitia Adam na Hawa wakapatikana Wahindi, kupitia Adam na Hawa wakapatikana Wazungu, kupitia Adam na Hawa tukapatikana Waafrika, zikapatikana malukuki na mamilioni ya lugha, tukitoka kwa baba mmoja na mama mmoja. Sisi sote min Adam wa Adam min turabin la fakhra. Hakuna sababu ya kujidai mtu na kujiona yeye bora kwa sababu ya Uarabu aliyopewa, ala ajamiyin, kwa asiyekuwa Mwarabu, illa bitaqwa. Ubora mbele za Allah unatizamwa ucha Mungu, sawa eh? Lakini sijui tumefikwa na mti gani gani. Sisi Waswahili weusi tumefikwa na mtihani gani? Hatujawaona wazungu kutengeneza vidonge vya kumfanya mzungu awe mweusi. Wanaiona rangi yetu kama mkosi, lakini wao wanatengeneza vidonge, sisi eti tuwe weupe. Huu ni ukoloni, lakini wallahi tumeupokea, pamoja na kwamba wazee wetu walipigana wakauawa kuondosha ukoloni. Siye ukoloni tunaupokea, vidonge vinakuja katika nchi zetu. Lakini kama hiyo haitoshi, Mungu amewatofautisha watu wa makabila kwa lugha zao na maumbile yao. Mungu ametupa sisi nywele fupi, basi kama kwamba anaonekana amefanya makosa makubwa Allah, kwa nini akatupa nywele fupi? Harusi zetu siku hizi mwanamke anakwenda kwa mume mke feki, mke feki anakwenda kwa mume, nyusi sio zake kapachika feni, nywele sio zake katafuta minywele ya kuunganisha, sura sio yake kashafanya mchubuo. Anakwenda, unaweza ukashangaa wewe baba mtu unapokwenda kuchukua hiyo idhini ya huyo mwanao, ndio Salma huyu. Unaweza ukamuuliza mara mbili, we ndo mama Salma? Ndo mie baba. Kwa nini eh? Midude ndo imesimama katika macho. Umefahamu eh? Ule ni ukoloni.
Yani ule ni ukoloni na udhalilifu kabisa. Lau mimi ningelikuwa na mamlaka, wallahi na hapa mbele yenu hapa msikitini, katika kitu cha kwanza ningelipiga marufuku wanawake kuvaa mawigi. Ule ni udhalilifu, na mwanamke akivaa wigi anakuwa kama lile sanamu yalojaa madukani siku hizi, hanatoka katika ile sura yake aliyomuumba Allah subhana. Kama unataka kufanya bahthi, fanya, utaona. Tuko pamoja eh? Wabatha minhuma rijalan kathira wa nisaan kathira. Aya imefungua maneno hayo, maagizo hayo kwa takwa Allah, alafu aya inamalizia kwa kusema wattaqullaha. Suala la takwa ya Mwenyezi Mungu si suala maskhara. Allah anarudi tena wattaqullaha, endeleeni kuishi na takwa ya Allah, alladhi, Allah ambaye tasaaluna bihi, mnapokuwa na mahitajiano yenu mbalimbali, huwa unamwambia ndugu yako as'aluka billah, na kuomba usiniangalie mimi, muangalie Allah. Umefahamu eh? Na si vizuri, wanawazuoni wanatuambia kumwambia ndugu yako na kuomba kwa ajili ya Allah, kwa sababu akikuomba kupitia maneno hayo, wewe unalazimika umpe. Shafahamu eh? Wewe utalazimika umpe. Kwa hivyo wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, vile vile ogopeni sana, uchungeni sana uzawa wenu usije ukakatika. Silatu rahimi eh? Silatu rahimi katika akbarul kabair, tulisoma katika kitabu cha Al-Kabair, miongoni mwa akbarul kabair qat'u rahimi, kukata uzawa eh? Siku hizi ndiyo jambo lililozoeleka hilo. Hakuna tena udugu wa kusumbukiana, hakuna tena udugu wa kujuana. Siku hizi mtu na wanawe, hao wanawe hawaruhusu kwenda kwa bibi yao, hawaruhusu kwenda kwa babu yao, hawaruhusu kwenda kwa shangazi lao, hawaruhusu kwenda kwa ami zake. Hao wote ni wabaya, yeye na wanawe, wanawe na yeye. Umefahamu eh? Inafika mahala kwa kuwa mtu alitoka Makunduchi miaka 50 labda kaja kuzaa hapa, anaulizwa we mtu wa wapi? Ah, mi asili yetu Makunduchi, mboni sija kuona hata kwenda kule Makunduchi, japo kwenda mazikoni. Anasema mie familia yetu wote ishakuisha huko. We familia mahala kilipokatwa kitovu chako umezaliwa hapo, itakwishaje? Mie niseme leo kwamba familia yangu huko kwetu Rufiji, ninawaambia wanangu au wanangu waje kusema haipo tena huko, wakati mie nimeondoka, nimeacha baba zangu wadogo, baba zangu wakubwa, kuna shangazi zangu, kuna shangazi wa mama zangu, kuna shangazi wa bibi wanakwishaje ndugu zangu? Lakini kwa sababu ya roho mbaya inafika mahala mtu anakwenda kumposa shangazi yake, hamjui, si wamekutana skuli, tuoane. Na ndoa zenyewe za siku hizi wanaanza kuposana wenyewe, umefahamu? Wanakubaliana kila jambo, nyie mnakuja kupasisha tu. Wao wanajuana kila uchochoro. Huyu lomuoa huyu si mtoto wa nani hivyo, huyu shangazi yako huyu. Allahu akbar! Kila mtu kajiinamia ukutani, sio kwa sababu ya mapenzi, washafanya mengine. Sasa waendelee kuitana wapenzi au ibakie ile shangazi ndugu yake baba huyu? Umefahamu? Wattaqul arhama, Allah Allah, jitahidini sana kuhifadhi uzawa wenu. Haya yote aliyoyasema Allah, anasema Inna Allaha kana alaikum raqiba, jueni Mwenyezi Mungu anawafuatilia. Haya maagizo yake sio kama maagizo ya watu wa dunia, eh? Akishakuagiza basi Mungu mwenyewe anafanya nini? Anafuatilia. Lianna Allaha, kwa sababu Allah kana amekuwa katika kana alivyo sifa yake alivyo, alaikum juu lenu, raqiba, Allah anawafuatilia nyendo zenu. Unamcha Mungu, Allah anakufuatilia. Unalinda udugu, Allah anakufuatilia. Tayib, anatuambia katika tafsiri, iftataha Allahu jalla thanauhu suratan Nisai, ameifungua Mwenyezi Mungu Suratun Nisai bikhitabi nnasi jamia, kwa kuzungumza na watu wote, wa daawatihim, na kuwalingania watu wote, ila ibadati llahi wahda, wote waje katika ibada ya Allah subhana, la sharika lahu, hana mshirika. Munabbihan lahum, Allah akiwazindua hao wanadamu, ala qudratihi, juu ya uwezo wake, wa wahadaniyatihi, na upweke wake. Faqal, ndiyo akasema, ya ayuha nnasu ttaquu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ay khafu llaha, muogopeni Allah jalla jalalu, alladhi, ambaye anshaakum, yeye ndiyo aliyewafanya muwepo na muitwe ilo jina la kuwa nyinyi ni wanadamu, hamkuwapo kabla ya hapo. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, zama nyingi zimepita katika zama kumpitia mwanadamu, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa kitu kilichokuwa kinatajwa kwamba kuna mwanadamu, hakuwa akitajwa, hakuwepo. Alafu akasema inna khalaqnahu, sisi ndiyo tuliomuumba mwanadamu, min nutfatin, kutokana na sehemu ya tone la manii, amshajin, linalotoka kwa njia hiyo, min nutfatin amshajin nabtalihi, ili mwanadamu huyu tumtie katika majaribu, atatutambua au atatukataa. Fajaalnahu samian basira. Hizi ni nyenzo umewekewa. Anasikia mwanadamu, anaona mwanadamu, samian basira, eh? Alafu akaendelea akatwambia, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira innal abrara yashrabun min ka'sin kana mizajuha kafura jalla jalalu. Lakini mwanadamu hakuwa kitu kinachotambuliwa, ndivyo anavyotwambia alladhi anshaakum, Allah ndiyo aliyewaumba nyinyi min aslin wahidin, kutokana na maadini moja, eh? Asili yetu ni moja, hakuna wa kujifahari kwa mwenzake na kujiona yeye bora. Sote min nutfatin, sisi ni manii. Awe profesa, awe mjinga sana, awe Mwarabu, awe mzungu, awe Mswahili, sote min nutfatin. Wala hakuna nutfa iliyo na kiwango cha daraja la kwanza alafu nutfa nyingine ikawa ya kiwango cha daraja la tatu. Asikupumbaze mtu, sisi sote ni sawasawa, awe mzungu awe Mwarabu. Unafahamu?
Tukiona tofaha limekaa vizuri la kizungu, embe likinyoka la kizungu, umefahamu? Hata mwanamke akikaa vizuri, yule mwanamke kama wa kizungu eh? Yaani sie maana yake ni vitu vibaya vibaya tu, shida shida tu, tabu tabu tu ndo zinazotuhusu sisi eh? Yaani sie kulala na njaa kwetu ni sawa sawa tu eh. Sijui tumerogwa wapi ya Rabbi, haya maradhi tumeyafika wapi sisi? Hivi kweli baada ya miaka 60 70 ya uhuru bado tungali na haya matabaka tu ya ukoloni, ungali unatufunika tu. Mmesoma wasomi, mna madigirii yenu, mna maprofesa wenu, mna bado tu. Basi utamkuta huyo doktor mwanamke kasimama ana zigo la minyoya ya nywele eti, alafu anasema kastaarabika. Umestaarabika wapi? Hii midude unawaiga wazungu na sio yako. Huna chochote kwa kusoma huko na midude uliobeba kichwani. Mimi nakuita we jahil, tena jahili yenyewe murakab, mjinga, ujinga uliopandana katika akili zako, huna elimu chochote. Kwa nini huuthamini uswahili wako wakati sote min nutfati, si ndio jamani? Sote min nutfati, khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Hichi kitabu kinapinga ubaguzi wa rangi eh? Au wewe unakionaje hapo? Tayib, wa huwa nafsu abikum Adama, nafsi yenyewe ni baba yenu Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, ay aujada min tilka nafsi alwahidati zawjaha, mwenza wake au mkewe. Wa hiya Hawau. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, ay nashara wa farraqa, alitawanya Mwenyezi Mungu min Adama wa Hawaa khalaika kathirina, viumbe wengi sana, dhukuran wa inatha, wanaume na wanawake. Hivyo basi wattaqullaha, endeleeni kumuogopa Allah kwa kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Alladhi, Allah ambaye tasaaluna bihi, nyinyi huwa mnaombeana shida mbalimbali kupitia yeye. Wal arhama, vile vile ogopeni msije mkakata uzawa na koo. Ni kosa kubwa kukata koo. Ay khafu llaha alladhi yunashidu ba'dhukum ba'dhan bihi, wanaombeana baadhi yenu kuwaombea wengine Allah. Haithu yaqul as'aluka billah wa anshuduka billah, na kuomba kwa ajili ya Allah. Wattaqul arham, vile vile ogopeni uzawa antakutauha, msije mkaukata. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Hii kama ni illa, msidhani agizo hili baada ya Mungu kuliagiza amewaacha bali mwenyewe subhana anawafuatilia, unatekeleza amri yake. Shafahamu eh? Anafuatilia raqiba. Na mara nyingi tumesoma hapa mambo matatu ambayo ameyazungumza Mtume. Alafu tulipofanya ziara mwaka mmoja kwenda kumzuru Shekhe Muhammad Kombo kule Makunduchi rahmatullahi alaihi, alituambia mambo matatu hayo yamo katika Riyadh Salihin. Kila mmoja wetu anatakiwa kuwa na hizo sifa tatu. Sifa ya kwanza, alkhawf. Lazima uwe na hofu ya kumwogopa Allah mahala popote ulipo, uwe na hofu ya Allah. Jambo la pili analotakiwa kuwa nalo mwanadamu, arrajau, awe na sifa ya kumtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Liannahu arhamur rahimin, liannahu ghafurur rahim. Asikate tamaa, kukata tamaa ni haram. Lianna Allaha yaqulu la taqnatu min rahmatillah, ni haramu kukata tamaa. Kwa hivyo awe na sifa hiyo. Sifa ya tatu, kila mmoja wetu awe na sifa inayoitwa muraqaba. Lianna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu kana alaikum raqiba, yani kila mmoja wetu kila anapokwenda ajione yuko pamoja na Allah subhanahu. Kila ulipo ujione uko na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunarejea sana, si kwa sababu ya nia mbaya, tunakusudia kuwazindua wenzetu. Hili tunalirejea sana. Ukiwa na ofisini, ukiwa ofisini, ukae ujue hapo ulipo Mungu yupo. Sawa? Hapo ulipo ujue Mungu yupo. Ukivaa uniform zako, elewa kwamba ninavaa hizi fomu, ninamopita mote ninatembea na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa katika kiti cha kuzunguka wahalumma jarra, elewa kwamba popote ulipo unatembea na Allah. Lianna Allaha yaqul ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Sawa. Sasa haya hatuyasomi tu tukapasuka vifua. Haya tunakwenda kuyapanda kwa taufiki ya Allah katika nyoyo zetu. Sio tusome tu alafu tuyaache tuondoke. Haya tunatakiwa tuyapande katika nyoyo zetu, alafu tuyamwagilie maji mpaka yanawiri. Tuwe tunaishi khaufan min Allah, tuwe tunaishi rajaan min Allah, tuwe tunaishi muraqabatan min Allah. Sawa. Tayib, inna Allaha kana alaykum raqiba, ay hafidhan muttali'an, anaona ala jamii ahwalikum wa a'malikum, hali zenu zote na matendo yote. Waqad akada ta'ala al-amra, amri alizozielekeza hapa Allah amezitilia mkazo bitaqwa Allah, kwa kulitaja neno hilo la taqwa Allah fi mautinaini, mwahala muwili, fi awali aya, mwanzo wa aya, wa fi akhiriha, na mwisho wa aya. Kwa nini? Liyuthira ila idhami haqqi llah, ili kututumua hisia za waumini, kututumua hisia za wanadamu, ukubwa wa haki ya Mwenyezi Mungu ala ibadihi, kwa waja wake. Kila mmoja wetu anatakiwa atambue kwamba Allah tabaraka wa taala ana haki zilizo kubwa juu langu. Sawa? Tayib, kama qarana taala baina taqwa wa silata rahimi, kama Allah alivyoweka pamoja baina ya takwa na suala zima la kuunga uzawa, liyadulla ala ahamiyati hadhihi arrabitati linsaniya, ili kufahamisha kwamba hili suala la rahimu hili ni suala kubwa ambalo ndio linalotengeneza mfungamano baina ya wanadamu hapa katika arrahim. Hapa ndipo panapotengeneza jamii ya kibinadamu. Ndio maana Mungu aliposema wattaqullaha akaunganisha wal arham, jambo kubwa sana. Tunakwenda pamoja. Walau adraka nnasu, anasema mfasir, kama wengelifikia kufahamu watu hadha, ukubwa wa hii haki ya suala zima la rahimu, la ashu, watu wote wangeliishi fi saadatin Wangeliishi katika ubwana wa amani, wangeliishi katika amani. Kwa nini? Wala ma kanat hunaka hurubun, pasingelikuwepo baina ya wanadamu kwa wanadamu vita. Ingelikuwa neno hili wattakul arhama limefahamika, basi pasingelikuwa na vita, kwa sababu ukiunganisha ukoo, huyo unayekwenda kupigana naye ndugu yako, sasa unampigia nini? Umefahamu eh? Vita visingelikuwepo. Leo tunafika wakati mwingine Wazanzibari watupu kupopoana mawe, kutishiana usalama. Kwa kipi? Kama kweli tungelijua sisi ni ndugu, tungelijua sisi ni wamoja, tungelijua madaraka anatoa Mungu kama yanavyothibitishwa katika Qur'ani, wallahi hakuna ingemnyoshea mtu kidole. Kwa sababu gani? Kulillahumma malika almulki tuutil mulka. Kama hii aya tunaiamini, wizi wa nini? Kupigana mawe kwa nini? Kama kweli tunakiri Mungu humuweka mtu anayemtaka yeye, tatizo nini? Kwani kama wewe ukuwa katika nafasi ya uongozi, hii nchi itakosa nini? Kwani nchi hii umeamini waliopo wote hawana akili, ni wewe tu ndio mwenye akili? Nani aliyekudanganya? Kama unagombea na mwenzio kapata mwenzio, basi watu wamemuona huyo ndo anafaa. Tena ugomvi wa nini? Madukuduku ya nini? Kupigana mawe kwa nini? Maji ya muwasho ya nini? Kwa nini tuuane? Kama haya maneno tunayakubali, fa innaka taqdhi wala yuqdha alaika. Kama maneno haya tunayoyasoma karibu misikiti 95% ya Zanzibar asubuhi sote, fa innaka taqdhi wala yuqdha alaika, wewe ndio unayeamua Allah, hakuna mwenye mamlaka ya kuamua juu yako. Kama maneno haya tunayasema kwa yakini, kwa nini tuuane? Kwa nini tupigane mawe? Tumefahamiana eh? Hakuna sababu, lakini haya maneno tunayasema katika ncha ya ulimi. Ile kulillahumma malikal mulki tunayaimba tu katika ncha ya ulimi, lakini hatuyaamini. Sasa mimi nataka wanadarsa wenzangu, haya maneno yajae katika nyoyo zetu. Umegombea nafasi si vibaya, lakini usiwatukane watu, usiwawekee mitego ya hatari watu ili wewe ufanikiwe. Sio katika nchi hii mwenye akili ni wewe tu, au uliosoma ni wewe tu, au unaostahiki kuwa kiongozi ni wewe tu. Hii nchi kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Uislamu, yule aliyekuwa katika madaraka kule, Amirul Mu'minina, nafasi yake ni sawasawa na yule Muislamu anayevua dagaa. Muislamu anayevua dagaa akimpa amani kafiri katika nchi kwamba amekuja kwa ajili ya kutaka kusikiliza dini, yule amiri hawezi kutengua ile, kwa sababu sote nafasi yetu ni hiyo, na sisi wa Tanzania nafasi yetu ni hiyo, sisi wa Zanzibari nafasi yetu ni hiyo. Kwa nini ujione wewe bora? We nani? Kwa hivyo anatuambia mfasir, kama watu wangelifahamu kwamba sisi ni rahimu moja, basi watu hao lama kanat hunaka hurubun tahinatun mudammiratun, isingelikuwapo na vita vyenye kuangamiza watu, wakauana, watu wakakimbia nchi zao, watu wakabaki vilema. Vita ambavyo talatuhumul akhdara wal baisa, vikawa vinaunguza hata majani mabichi na makavu.
Watufudhi ala alkahali walwalidi, ikawa vita hivyo vinawamaliza wazee na watoto. Isingelikuwa hivyo. Aya yetu ya mwisho kwa leo, Subhanahu wa Ta'ala anasema wa atul yatama amwalahum. Kuna watu walikuwa wanapokufa ndugu zao wakaacha mali, hujidai kuwalea wale mayatima wa waliokuwa watoto wa ndugu zao, lakini madhumuni makubwa ile mali walioacha ndugu zao waipate wao, waichukue. Wale mayatima wenyewe wanakuwa madhalili na kudhalilika. Na katika jamii zetu hizi tumeshuhudia majumba ya mayatima wanakula wale maami, sio wale mayatima wenyewe. Nyingine zimeuzwa, mali zao zimevurugwa. Allah tabaraka wa taala hataki dhulma hiyo kuendelea. Wa atul yatama haqqahu, mayatima wapeni haki zao walizoachiwa na wazazi wao. Alyatama amwalahu, Wala tatabaddalu lkhabitha bitayibi, musibadilishe kuchukua mali za yatima. Mali za yatima pamoja na kwamba unaziona nzuri wewe, lakini kuzichukua mali hizo kwa njia ambayo Mungu hakuruhusu, maana yake inabadilika kuwa mali hiyo kwako ni khabith, ni mali ya haramu, Ndio anatuambia wala tatabaddalu lkhabitha bitayibi, mukabadilisha mukachukua mali za mayatima alafu mukatoa mali zenu mbaya mukawapa wao. Zile tayibu za kwako ushafahamu, Unaziacha ndio unampa nani? Yatima. Zile zake ambazo kimsingi kuzichukua kwa njia ya haramu zinageuka kuwa khabith. Ndio Allah anatuambia wala tatabaddalu lkhabitha bitayibi wala taakulu amwalahum, musile mali zao mayatima, ila amwalikum, kwa kuchanganya katika mali zenu, ila bimaana maa amwalikum. Innahu, suala la kula mali za mayatima, kana huban kabira, hiyo ni dhulma kubwa mno, hiyo ni dhulma kubwa mno, hiyo ni dhulma kubwa mno. Alyatima awil yatama alladhina mata abauhum, yatima ni mtu aliyofiliwa na baba yake, Akifiliwa na mama yake haitwi yatima. Yatima ni aliyefiliwa na baba yake. Wahum sigharun, wakati wanakufa baba zao hao mayatima wakiwa bado wadogo. Ndiyo, Wakiwa bado wadogo, Sighar, wahum sighar. Amwaluhum idha balaghu, wapeni mali zao wakati hao watoto watakapofikia ubaleghe. Ndipo ilivyokuja kueleza katika aya kama ya tano, wala tuutu sufahaa amwalakum allati awillati jaala Allahu lakum qiyama, musiwape wale masafihi mayatima ambao wengine wanakula unga, Hata kama ni mali zao, maadamu anajulikana anakula unga, asipewe hiyo mali. Serikali isimame kuzuia mali asipewe huyo, hatazivuruga. Ndiyo maana wala tuutu sufahaa amwalakum, musiwape wale masafihi mali zenu, allati jaala Allahu lakum qiyama, ambazo Mungu ameziita mali zenu kwa sababu ya kule kuwapa majukumu ya kuzisimamia. Sawa, Basi muzionee huruma, zisiharibike, zisivurugike kama mali zenu zenyu wenyewe. Ushafahamu eh? Hapo hivyo ndivyo anavyotuelekeza Allah, wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu lkhabitha, musibadilishe kuchukua mali mbovu ambayo mali ya yatima ni mbovu kisheria eh? Kuichukua amekataza Allah, bitayibi, kwa kuiacha ile nzuri ya kwako. Ai la tastabdilu lharama, musibadilishe mkachukua mali ya haram, wa huwa malu lyatama bilhalali, kwa kuiacha mali ya halali, wa huwa malukum. Wala taakulu amwalahum, wala msile mali zao, ila amwalikum, pamoja na mali zenu. Ai la takhlitu, la tukhlitu amwala lyatama, msichanganye mali za mayatima biamwalikum fataakuluha jamia, mkazila zote. Innahu kana huban kabira dhamban adhima, hiyo ni dhambi kubwa sana kula mali ya yatima. Badala yake Mtume anasema atakayechukua dhamana ya kumlea yatima, mimi na yeye fil jannati kahataini. Shafahamu eh? Kumchukua mtoto wa aliyekuwa ndugu yako ukampeleka Milo, wala hujamlea wala hujampenda, wala siku ya Kiyama hautakuwa pamoja na Bwana Mtume kahataini, kwa sababu malezi ya Milo sio malezi ambayo angeliyapata kama angelikuwa kwa baba yake ammi. Umefahamu eh? Ehe, kule atalelewa hivyo hivyo pata sote, na malezi ya kule hayana usimamizi huo. Lakini ukimchukua mtoto wa ndugu yako ukamchanganya katika familia yako na ukampateke ya mama watoto, huyu mtoto wa marehemu ndugu yangu, huyu sasa hana baba, sitaki nije hapa nimkute kainamia katika ukuta, wenzie wanacheka, wenzie wanakula, yeye kajinamia kule. Ngumu hiyo. Unaweza we kumweka mama watoto umwambie hivyo, fanya maskhara tena hapa, ehe, nimeolewa na wangapi, na huyo mwanao ndio kanioa tena. Hatari kubwa. Na kwa kuwa siku hizi ndio hivyo tumesarenda. Zamani wazee walikuwa na sauti katika nyumba zao, walikuwa na sauti, lakini siku hizi kulea mtoto wa ndugu yako mtihani huo, atabaguliwa tu, na utaanza wewe mwenyewe. Nguo za sikukuu utaanza watoto wako wewe kwanza, mpaka wakamilike, ndio unamtafuta yule yatima. Kumbe ilikuwa uanze yule yatima kwanza. Nguo atakayeipata yatima iwe katika sura na darja na thamani ya ile atakayovaa mwanao. Uone neema zitakavyofufurika ndani ya nyumba yako. Wakati mwingine neema sie tunazifukuza wenyewe. Tuko pamoja? Tayib, aya inaendelea hivyo, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahida au ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Inshallah leo tusimame hapo, pamoja na kwamba tumepata hizo aya mbili kwa mukhtasar, lakini bila shaka Mwenyezi Mungu ametufundisha mengi kupitia hizo aya mbili tulizozisoma. Si muhimu kusoma aya nyingi sana, lililo muhimu kufahamu kile tunachokisoma. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma faqihna fi din Wa allimna taawila watafasir warzuqna ittibaa ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.